Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Ndugu zangu nyote, natarajia insha Allahu taala hamujambo, hamuna neno insha Allahu taala. Madhumuni na malengo yangu mimi leo kutoa live kama hii ni kutaka kwenu nyinyi nyote muniombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa siku yangu kama hii ya kuzaliwa, au kwa lugha ya sasa Eid Miladi, au kwa lugha ya Kimombo birthday yangu siku ya leo, ambao alhamdulillah Mwenyezi Mungu amenijalia nikaja katika muyi ambao kwamba mimi nimezaliwa mji wa Lamu, kuja kwa wazazi wangu ili waniombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii Mwenyezi Mungu anipe umri mrefu ambao utakuwa na malengo makubwa, namna gani nitaweza umri wangu kuwanufaisha waja kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Umri nitakaokubakia iwe nitakuwa ni umri wa kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili nipate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo zawadi kubwa nitarajia kwenu nyinyi katika siku yangu kama leo, siku yangu kama leo ya kuzaliwa, nataraji dua zaidi muniombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nijalie hamu yangu namna gani nitawatumikia waja wake kuwapeleka kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila dakika, kila sekonde, kila saa, kila siku, kila wiki, kila mwezi, kila mwaka, iwe mimi nitakuwa nanufaisha waja, kuwanufaisha, kuwakurubisha kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndiyo sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu kukumbuka siku ya kuzaliwa au kujiombea siku ya kuzaliwa. Angalia katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu atuelezea kuhusu Nabii Allah Yahya, wa salamun alayhi yauma wulida wa yauma yamutu wa yauma yub'athu hayya. Nabii Allah Isa, wassalamu alayya yauma wulidtu wa yauma amutu wa yauma yub'athu hayya. Namna gani Mwenyezi Mungu atuonesha umuhimu wa kuikumbuka siku ya kuzaliwa. Kukumbuka siku ya kuzaliwa ni kukumbuka kwamba kuna siku wewe umezaliwa, kuna na siku wewe kadhalika utaondoka. Namna gani umezaliwa, kwa malengo gani, kwa matakwa gani? Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ukikumbuka siku ya kuzaliwa ni ukumbuke kitu gani umeweza kukitanguliza kwa ndio umezaliwa, kwa yale malengo ambayo kwamba wewe ndio ulizaliwa. Kwa hiyo mimi naomba wafuatiliaji wangu wote waniombee Mwenyezi Mungu siku tukufu kama hii ambayo kwamba sijazungumza kwamba hii siku ni tukufu, la, siku yangu mimi ambayo kwamba ni tukufu kwa kuikumbuka kwa tarehe kama ya leo nilozaliwa, ili asa insha Allahu Taala Mwenyezi Mungu anipe taufiki zaidi ya kuweza kutumikia dini yake, ya kuweza kuwatumikia waja wake katika mambo ya kuwakurubisha Mwenyezi Mungu, na kila sababu ya kumweka mja na Mola wake karibu, Mwenyezi Mungu anijalie na mimi niwe katika sababu kama hiyo, na kila sababu ya kumfanya mja awe mbali na Mola wake, Mwenyezi Mungu aniepushe katika sababu kama hiyo. Kwa hiyo natarajia kwenu nyinyi sana sana dua zaidi kwa hii siku yangu, siku ya kuzaliwa, ambayo kwamba leo alhamdulillah nimekuja kwa wazee wangu waniombee Mwenyezi Mungu, malengo na madhumuni nipate dua yao, nipate radhi zao, asa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anipe taufiki katika gurudumu hili la da'wa, kulingania kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, niweze kuliendesha kwa namna itakiwavyo. Sina mengi zaidi ila hayo, na insha Allah na mimi nina zawadi nitawatunukia kwa siku yangu ya leo. Najua itakuwa ni faida kwa wingi sana, itarajie kwa muda ambao kwamba hautokuwa ni mrefu insha Allah Taala. Kuna zawadi muhimu nataka niwape, ni zawadi yangu kwa siku ya leo ya kuwa ndio siku yangu ya Eid Miladi. Na mimi mwanzo najiambia mimi mwenyewe happy birthday to me insha Allah Taala. Mwenyezi Mungu ajalie ni mwaka mpya wa kuanza motisha mpya na himma mpya na energy mpya katika kuitumikia dini. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.